Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tutaona maana na matumizi haya maneno mawili. Neno la kwanza ni exit, neno lingine ni exist. Exit pamoja na exist. Twende moja kwa moja katika mifano ili tuone haya maneno yanamaanisha nini na pia yanatumika vipi katika sentence. Number one, we are looking for an emergency exit. We are looking for an emergency exit. Tukienda moja kwa moja kwenye hili neno exit. Exit, maana mojawapo ya hili neno ni mlango wa kutokea katika jengo, au pia maana nyingine ni mlango wa kutokea katika chombo cha usafiri, hasa vyombo vya usafiri vikubwa kama mabasi na kadhalika. We are looking for an emergency exit. Hii inamaanisha tunatafuta mlango wa dharura. Mlango wa dharura ndio emergency exit. Kama umekuwa makini, unaweza kukuta kwenye magari makubwa, au tuseme kwa urahisi tu tuseme kwenye mabasi. Nadhani wengi ndio magari makubwa ambayo tunatumia. Kwenye mabasi unaweza kukuta kuna mahali pameandikwa emergency exit. Sasa ukikuta mahali palipoandikwa emergency exit, ujue ni mlango wa dharura unaoweza kutumika endapo kutakuwa kunahitajika kutoka katika basi kwa dharura. Maana yake kutoka kule ambako si kwa kawaida, kwa kutumia ule mlango au milango iliyopo ambayo kwa kawaida huwa hutumika kupanda na kushuka kwenye basi au kwenye gari hilo kubwa. Kwa hiyo mahali palipoandikwa emergency exit, hapo ni mahali ambapo ni mlango wa dharura. Kwa hata kama sio kwenye chombo cha usafiri, hata kama ni kwenye jengo palipoandikwa emergency exit, manake hapo patatumika tu endapo kutakuwa kuna dharura yoyote ambayo inawahitaji watu kutoka katika jengo au katika chombo hicho kikubwa cha usafiri kwa dharura, manake kwa haraka na yumkini kwa idadi kubwa kupita ile kawaida, kwamba ile milango iliyopo haitaweza kutosha kuhimili ule uingiaji au utokaji wa watu katika eneo husika. Kwa hiyo we are looking for an emergency exit, tunatafuta mlango wa dharura. Hiyo ndio tafsiri rahisi kabisa ya sentensi hiyo. Lakini pia twende katika mfano wetu wa pili. Students exited quickly before the teacher arrived. Students exited quickly before the teacher arrived. Hasa hapa, hii hapa exit inaweza kuwa ni jina, lakini pia exit ikatumika kama kitendo. Sasa hapa tumeona kama exit kama mlango, au kwa maneno mengine tunaweza kusema kama njia ya kutokea katika jengo au katika chombo kikubwa cha usafiri. Lakini hapa tunaona pia kama kitendo, na hapa inamaanisha kuondoka katika jengo au kuondoka katika chombo kikubwa cha usafiri, lakini pia inaweza ikamaanisha pia kuondoka jukwaani. Kwa hili neno exit inaweza kutumika pia katika maeneo hayo. Kwa utakapolikuta limetumika katika maeneo hayo, jua linamaanisha kuondoka. Lakini pia utakuwa makini kuangalia vile lilivyotumika. Kwa hiyo linaweza kutumika kama kuondoka au likatumika pia kama mlango wa kuondokea au njia ya kuondokea. Na hii hapa students exited quickly before the teacher arrived inamaanisha wanafunzi waliondoka upesi au wanafunzi waliondoka haraka kabla mwalimu hajawasili. Wanafunzi waliondoka haraka au wanafunzi waliondoka upesi kabla mwalimu hajawasili. Hii ndio tafsiri ya students exited quickly before the teacher arrived. Wanafunzi waliondoka upesi au waliondoka haraka kabla mwalimu hajawasili. Ndio tafsiri ya hiyo hapo sentensi ya pili. Kwa hiyo utazingatia tu pale pale exit. Kwa hiyo hapa kama kitendo ndio sababu imeongezeka hiyo herufi D, ikiwa na maana kwamba imetumika katika wakati uliopita. Kwa hiyo hapa kama kitendo maana yake inaweza kutumika katika wakati uliopita, kinaweza kutumika katika wakati uliopo, lakini pia kinaweza kutumika katika wakati ujao. Kwa hiyo kwa mtu ambaye umeshajifunza tenses hautapata shida sana kutumia hiki kitendo katika nyakati tofauti tofauti. Lakini hata kwa ambao hujajifunza tenses, naamini kwamba kupitia mfano wa kwanza na wa pili kuna kitu umekipata kuhusiana na hili neno exit. Hasa kwa upande wa teknolojia tulionayo sasa, haya maneno pia yatakayotumika hapa si maneno mageni kwa wengi. Yumkini wengine wamekutana nayo hawajui maana yake, lakini hata kama yumkini ulikuwa hujawahi kuyafuatilia, sasa nikishayasema hapa nadhani utaanza kukutana nayo mara kwa mara kupitia application za simu, lakini pia kwa mtu ambaye anatumia labda laptop, desktop, utaanza kukutana nayo pia unapokuwa unatumia vifaa hivyo. Sasa hapa kabla sijataja hili neno, na wala hili sijalitaja. Unaweza ukakuta yameandikwa haya maneno matatu, click to exit, click to exit. Hii inamaanisha bofya kuondoka, ikiwa inamaanisha kwamba kama ulikuwa kwenye website fulani, ulikuwa kwenye application fulani, inakuwa inakuambia kwamba ubofye mahali fulani ili uondoke kwenye hiyo application au uondoke kwenye hiyo website. Kwa hiyo click to exit manake bofya hapo ili kuondoka. Kwa ni kuondoka mahali husika kwenye application, kwenye website na kadhalika, kulingana na hayo maneno yatakuwa yamejitokeza wakati unafanya kitu gani. Click to exit, bofya kuondoka. Lakini pia inaweza click isitumike, ikatumika neno tap, tap to exit. Tap to exit maana yake na yenyewe ni hiyo hiyo, bofya kuondoka. Kwa hiyo ukikuta click to exit au tap to exit inamaanisha kitu kimoja, bofya kuondoka. Na yumkini kutakuwa kuna ishara yoyote inayokuonyesha mahali husika pa kubofya ili uondoke. Au wakati mwingine unaweza kukuta imeongezeka neno here, tap here to exit, maana yake bofya hapa kuondoka, au click here to exit, bofya hapa kuondoka. Lakini Kiswahili kingine kinachotumika cha bofya ni bonyeza, ikiwa inamaanisha bonyeza hapa kuondoka. Kwa hiyo kama unafahamu bofya au unafahamu bonyeza, zote hizo zitakusaidia. Mojawapo kati ya hiyo ambayo unaifahamu itakusaidia kuelewa hapa ninamaanisha nini. Lakini utakapokuta mahali pameandikwa double click, double click inamaanisha bofya mara mbili, double click. Kwa hiyo ukikuta double click to exit inamaanisha bofya mara mbili kuondoka. Kwa hiyo kama ni application fulani unatakiwa uifunge kwa kubofya sehemu fulani, wakikuandikia double click inamaanisha ubofye hiyo sehemu mara mbili, ndipo utaweza kutoka kwenye application au utaweza kuachana na hiyo application uende sasa kuendelea na application nyingine au na vitu vingine. Double click to exit. Lakini pia hata ukikuta double tap to exit utafanya kitu kile kile, utabofya sehemu husika mara mbili, ndipo utaweza kuondoka kwenye application hiyo au sehemu hiyo ambayo imekutaka ufanye kitu hicho, ndipo uondoke. Yani double tap au double click ndipo uondoke. Sasa hapa kupitia mfano wa kwanza na pili tumeona matumizi hayo ya exit, lakini pia maana yake. Mifano hiyo kadhaa ambayo imetusaidia kujua maana na vile ambavyo exit inaweza kutumika katika sentensi. Twende katika mfano tatu ambapo tutaangalia sasa matumizi ya lile neno la pili na maana yake. Namba tatu inasomeka hivi: true love still exists although some people think it's just a myth. True love still exists although some people think it's just a myth. Hasa to exist inamaanisha kuishi au kuwepo. Ndio namna rahisi kabisa ya kujua maana ya hili neno, au ndio tafsiri rahisi kabisa ya hili neno, kuishi au kuwepo, au kwa namna nyingine kuwa hai au kuwepo. Kwa mfano mtu akisema it doesn't exist anamaanisha haipo, kama ni kitu hakipo, kama ni jambo halipo, it doesn't exist. Sasa hapa kwa sababu exist ni kitendo, ndio sababu hapo unaona kuna exists. True love still exists. Ngoja nifute kwanza hii mistari ili tuende vizuri hatua kwa hatua. True love still exists. True love still exists. True love inamaanisha upendo wa kweli, lakini pia true love still exists inamaanisha upendo wa kweli bado upo, au upendo wa kweli bado unaishi, upendo wa kweli bado upo. Hiyo ndio itakuwa tafsiri rahisi zaidi na inayoweza kueleweka kwa urahisi zaidi. Lakini mwingine pia anaweza kusema upendo wa kweli bado unaishi, lakini namna rahisi ni upendo wa kweli bado upo, upendo wa kweli bado upo. Although some people think it's just a myth, ingawa au japokuwa baadhi ya watu hudhani ni hadithi tu au ni uongo tu. Mwanzo mpaka mwisho. True love still exists although some people think it's just a myth. Upendo wa kweli bado upo ingawa baadhi ya watu hudhani ni hadithi tu.
It's just a myth, hiyo ndio inamaanisha ni hadithi tu au ni uongo tu. Kwa hiyo hapa myth inaweza kutumika kama hadithi, lakini pia tafsiri nyingine ya myth ni uongo. Kwa hata kama ni hadithi, hapa inaonekana ni hadithi ya kubuni ya kufikirika. A myth ni hadithi tu au ni uongo tu au ni kitu cha kubuni tu. Kwa hiyo unaweza ukatumia tu hata kwa kifupi, kama utahitaji kutumia sentence kama hii ambayo ni true love still exists, jua kwamba utakuwa umemaanisha upendo wa kweli bado upo, upendo wa kweli bado upo, au upendo wa kweli bado unaishi. True love still exists. Haya maneno mengine yameongezeka tu, unaweza ukayatumia wakati mwingine, labda kama ni kuposti mahali au kumwambia mtu. Yumkini inaweza kutokea mada ambayo inahusiana na masuala ya upendo, ukaweza kutumia sentence kama hii ambayo nimeweka hapa kwa kumfafanulia mtu au kwa kumwaminisha mtu, kama unaamini kwamba upendo wa kweli bado upo. Unaweza kumwambia true love still exists although some people think it's just a myth. Upendo wa kweli bado upo ingawa au japokuwa baadhi ya watu hudhani ni hadithi tu au ni uongo tu au ni kitu cha kubuni tu. Number 4, namba 4, malnutrition doesn't exist in many families nowadays. Malnutrition doesn't exist in many families nowadays. Tukianza hatua kwa hatua, malnutrition inamaanisha utapiamlo. Utapiamlo. Na kama mtu hujui utapiamlo ni nini, naweza nikasema tu kwa urahisi kwamba ni hali ya mtu kuwa na lishe duni au lishe mbovu au afya ya mtu kuwa duni kwa sababu ya kula vibaya, kwa sababu ya kutopata mlo mzuri au kwa sababu ya kutopata mlo kamili. Kwa hiyo hiyo ndio utapiamlo, kutokuwa na afya nzuri kwa sababu ya kutokula vizuri. Malnutrition doesn't exist in many families nowadays. Utapiamlo haupo katika familia nyingi siku hizi. Utapiamlo haupo katika familia nyingi siku hizi. Ndio tafsiri ya hii sentensi, ambapo neno exist ndio limetusaidia kupata hiyo kuwepo, lakini kwa sababu doesn't exist maana yake kuto kuwepo. Twende katika mfano wetu wa kumalizia ambao ni mfano wa 5. Na kitu kingine ni kwamba tunapokuwa tunapitia masomo kama haya, hatujifunzi tu yale maneno ambayo yanakuwa yamelengwa, ila unajifunza muundo wa sentensi ambao unaweza kukusaidia nje hata ya kutumia yale maneno ambayo ninakuwa nimeweka hapa. Lakini pia wakati mwingine unapata na maneno mengine zaidi ya yale ambayo ninakuwa nimeyalenga katika somo husika. Kwa mfano kama ili neno malnutrition, kama ulikuwa hujui basi umelipata, japo halikuwa ni neno kuu ambalo tumelilenga katika somo hili. Tuendelee na mfano wetu wa tano wa kumalizia. You can't exist on such a low salary, you must do something. You can't exist on such a low salary, you must do something. You can't exist inamaanisha huwezi ishi au huwezi kuwepo. Huwezi kuishi au huwezi kuwepo. Lakini namna rahisi kabisa kuiweka itakuwa ni huwezi kuishi. You can't exist on such a low salary inamaanisha huwezi kuishi kwa mshahara mdogo kiasi hicho, au huwezi kuishi kwa mshahara mdogo hivyo. You can't exist on such a low salary. Huwezi kuishi kwa mshahara mdogo hivyo, au huwezi kuishi kwa mshahara mdogo kiasi hicho. You must do something. You must do something, unalazimika kufanya kitu fulani, au kwa tafsiri nyingine lazima ufanye kitu fulani. You must do something, lazima ufanye kitu fulani, au unalazimika kufanya kitu fulani. Wengine kwa tafsiri rahisi ya Kiswahili, tafsiri ambayo ni rahisi zaidi, wanasema tu lazima ufanye kitu. Lazima ufanye kitu. You must do something, au inakulazimu kufanya kitu. Mwanzo mpaka mwisho. You can't exist on such a low salary, you must do something. Huwezi kuishi kwa mshahara mdogo hivyo, au huwezi kuishi kwa mshahara mdogo kiasi hicho, lazima ufanye kitu, au lazima ufanye kitu fulani. Na baada ya kuziona sentensi zote kwa Kiingereza na Kiswahili, nirudi tena mwanzo nisome kwa Kiingereza tu, na wewe utafuatisha na kuona kama utaelewa vyema hizi sentensi nikizisoma kwa Kiingereza tu. Number 1, we are looking for an emergency exit. We are looking for an emergency exit. Number 2, students exited quickly before the teacher arrived. Students exited quickly before the teacher arrived. Double click or double tap to exit. Double click or double tap to exit. Number 3, true love still exists although some people think it's just a myth. True love still exists, although some people think it's just a myth. Number 4, malnutrition doesn't exist in many families nowadays. Malnutrition doesn't exist in many families nowadays. Number 5, you can't exist on such a low salary. You must do something. You can't exist on such a low salary. You must do something.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine leo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.